Al-a'malu bil khawatim, matendo yote huzingatiwa mwisho. Al-a'malu bil khawatim, matendo huzingatiwa mwisho. Ikitokea mtu anaswali mwanzo wa swala mpaka karibia na kutoa salamu kwa nusu sekunde akatokwa na upepo, swala yake yote imebatilika, kwa kuwa al-a'malu bil khawatim, matendo huangaliwa mwisho. Kadhalik mtu amefunga kuanzia alfajiri ya kweli mpaka karibia ya jua kuzama kwa muda mdogo tu, akabatilisha saumu yake, ima akala kabla ya wakati, anaambiwa umeshinda na njaa, haikuzingatiwa ile njaa yako kutoka asubuhi, mchana, jioni mpaka muda huu. Kwa nini? Inaangaliwa hatima yake, hatima yake hujaimaliza vyema. Al-a'malu bil khawatim. Kadhalika mtu anaweza akatenda matendo ya watu wa peponi fima yabdu linnas, mpaka baina yake na kuingia hiyo pepo ni umauti tu, afa ingie peponi, anatanguliwa na kitabu, anatenda tendo la watu wa motoni, pale pale anakufa na kuona katika watu wa motoni. Al-a'malu bil khawatim. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, rawahu Muslim. An Jabir, imepokelewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema bwana mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yub'athu kullu 'abdin, atafufuliwa kila mja, ala ma mata alayhi, kwa yale aliyokufa juu yake, kwa yale aliyofia. Rawahu Muslim. Katika maana kuu za hii hadithi ambazo wanazitaja ahlul ilm, alhathu ala alihtimami bil khatima, kwamba katika hii hadithi mtume anatuhimiza kuchukulia umuhimu suala la khatima, suala la mwisho mwema. Hapa tunahimizwa tulichukulia umuhimu suala la kupata mwisho mwema. Kadhalik kwa hii hadithi anatuhimiza tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku mwisho uliokuwa mwema. Unamuomba Mola wako, Allahumma rzuqni husna al-khatima was-sa'yu lidhalik, pia apupie kuyafanya hayo, apupie kuiendea hiyo husnul khatima kwa kutenda mema. Usije ukakaa ukaomba dua husnul khatima ilhali uko katika uovu. Tenda mema huku unamuomba Allah akupe husnul khatima. Na wala asipatwe na kule kujiona kwa matendo yake mema anayoyafanya, asipatwe na hali ya kujiona kwa yale matendo mema ambayo anayafanya, sababu hilo jambo la kujiona, la kupatwa na ile hali ya al-ujbu kwa yale matendo mema anayoyafanya linaweza likakuondolea husnul khatima. Na imekuja katika hadithi aliyotaja al-Imam Ahmad na al-Imam Abu Daud, kisa cha watu wawili katika wana wa Israeli, hadithi ya Abu Huraira anasema, nimemsikia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kulikuwa na watu wawili katika wana wa Israeli mutawakhiyaini, ambao wako sawa kwenye malengo na makusudio yao. Huyu yuko sawa katika malengo yake na anafanya jitihada kwenye dunia yake, huyu yuko sawa na katika makusudio yake na jitihada yake kwa ajili ya akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jitihada wako sawa, huyu katika jitihada ya mema, huyu katika jitihada ya mabaya. Fakana ahaduhuma yudhnib, mmoja katika wale wawili anatenda dhambi na mmoja anafanya jitihada katika ibada. Fakana la yazalu almujtahid, yule mwenye kufanya jitihada kwa ajili ya ibada hakuwa akimuona anayefanya madhambi katika madhambi isipokuwa anamwambia achana na madhambi. Kila anapomuona anamwambia hivyo. Siku moja alimuona anatenda madhambi, akamwambia aksir, achana na hili. Yule aliyetenda dhambi akamwambia khalini wa rabbi, niache na Mola wangu, niache na madhambi yangu, niache na Mola wangu. Abu ista alayya raqiba, kwani wewe umetuma kwangu mimi uwe ni msimamizi wa kunikagua na kunitazama, niache. Akasema yule anayetenda mema, wallahi la yaghfiru Allahu lak, wallahi Allah wewe hatakusamehe, wallahi wala yadkhuluka aljanna, wala yudkhiluka aljanna, wala hatakuingiza peponi. Zikachukuliwa roho zao wakajumuishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah akamuuliza yule aliyekuwa akifanya jitihada katika khairi, katika taa, Akunta bi alima, je, ulikuwa unanijua mimi kwamba kweli siwezi kumsamehe huyu mpaka ukaapa kabisa? Awakunta ala ma fi yadi qadira, una uwezo wa kuyatenda yale ambayo kwamba nipo nayo katika mikono yangu? Akamwambia aliyefanya madhambi, idhhab fadkhul aljanna, nenda ukaingia peponi kwa rahma zangu. Akamwambia huyo mwingine kuambia malaika, idhhabu bihi ila an-nar, nendeni naye kwenye moto wa jahannam. Akasema Abu Huraira msimulizi wa hadith, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, latakallama bikalimatin au baqat dunyahu wa akhiratahu, alizungumza neno ambalo limemharibia dunia yake na akhira yake. Kwa hiyo hapa pia tunapata mafunzo kwamba katika husnul khatima tunayomuomba Allah atupe, isitokee mmoja wetu amepatwa na ujbu na kujiona juu ya matendo yake kwa namna kwamba akawakufurisha wengine na akawafungia milango ya toba na akasema kwa hakika aliyokuwa nayo kwamba wewe Allah akusamehe. Tena akaapa. Imekuja katika hadithi nyingine, man dha alladhi yataalla alayya, nani anayeapa juu yangu kwamba sitomsamehe fulani? Ni nani huyo? Nimemsamehe fulani na nimeyapomosha matendo yako. Kwa hiyo katika husnul khatima tunayotaka na tunayoiomba kwa Allah tabaraka wa taala, tusiwe na ile hali ya al-ujbu. Haya ndio mafunzo ambayo tunayapata katika hii hadithi.